Oh la la lile la la, oh la la lile la la. Wapeleke umemwona bajeti huyo. Shida na raha uko na mimi, wanaulizana sijui nimekupa nini, eti mapenzi pochi nami masikini, siku ukitoka nitakuwa batini. Wanapona maneno wanaongea ongea sana, wacha wanene wakimaliza kaoge. Ubali mekolea tunapendana mama, misokolo kwinyu wacha waenda kaloge. Mapenzi yajaribiwi kama gauni, ni kwake nimesimika wala sioni.
Magic FM.
Kiatu usiposti picha statasi, unakuita mdangaji, nikiendesha bodaboda, ukiposti picha Insta, wenye chuki na fitina zao, au wenye chuki na fitina zao, wenye chuki na fitina zao, au wenye chuki na fitina zao.
Fresh Hits on Masala.
Kwanza game nimeangalia game linataka nini, linahitaji nini kwa wakati huu, na nimekuja kitofauti sana, yani nimekuja unajua
Mm. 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 Vipi? Maana unajua wasanii wengi wanasema mimi nitakuja kitofauti ama nimekuja kitofauti, afu kiangalia ukuta mbona hakuna jipya.
kwanza nilichokiangalia kikubwa kwamba mziki wetu unategemea show.
Eh? Mm, mm. Mm.
Okay, kama unategemea show unafanyaje ili uteke hisia za watu?
Mm.
Tukiangalia kwenye show lazima uwe na performance nzuri.
Yeah.
Lakini sasa sio performance ya kukopi kwamba mtu fulani anafanya ni mkopi.
Mm.
Hapana, performance ambaye ukifanya mtu anaona yes, hii imetokea wapi. Nimeamua kwanza kuwa na crew yangu, dancer, madensa wangu.
Mm. Okay.
Yes, nilikuwa madensa wangu mwenyewe. Vile vile tushachia nyimbo mbili mfululizo kwanza.
Okay.
Tumeachia mwezi wa 8 mwishoni, tumeachia mwezi wa 9, pia mwezi wa 10 na wa surprise tena na zawadi kubwa sana.
Mm. Mm.
Hapo hapo Mungu akituweka uhai.
Mm.
Hii nitakualika ndugu yangu kabisa kwa sababu ipo ndani ya mipango yangu.
Okay. Safi.
Iandike kabisa hii.
Eh.
Mwezi wa 5 tarehe 5 2023 na jambo langu kubwa sana.
Eh. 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 Okay.
Yeah.
Mwakani sasa hivi.
Mwakani hapo.
Okay. Jambo litakuja hilo na tutakuja kufahamu hapa ni jambo gani. Umesema wewe haupoi na bado unaendelea kufanya muziki na ngoma umetoa mbili mfululizo. Kutoa ngoma mbili mfululizo sasa hivi naona kama ndio mtindo, si tu kwa upcoming, hata pia kwa mastaa tunaona. Anatoa mtu ngoma mbili, sometimes tatu, na zote zinaenda kwa upande wao. Mastaa zote zinaenda. Mfano Harmonize alitoa ngoma mbili mfululizo zimeenda. Sasa sijajua kwa nyinyi ndio wale ambao tunasema mnajitafuta kupata kwenye nafasi ambazo labda mastaa wengine wako nazo.
No.
Wewe umejipanga vipi mpaka unasema sasa hivi tunataka tutoe ni ile back to back na vitu kama hivyo?
Kwanza cha kwanza kama nilivyoongea kwamba nilikuwa kwenye game nalijua vizuri, sio kwamba ndo mgeni nimeingia studio au nimeachia nyimbo kwenye media leo.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, najua game vizuri, najua game kwa ufasaha kwamba nimefanya kitu perfect, kwamba hiki kitu kikimfikia shabiki yangu ana enjoy pia, hata msanii mwenzangu akisikia yes, aseme huyu mtu kaja kivingine.
Mm. Mm. Mm.
Kweli ilinipa tabu hapa katikati hapa. Washikaji, sasa Alikiba mbona kaachia? Yaani kwa sababu nimeachia Alikiba kaachia.
Mm. Mm.
Washikaji sema mbona ndugu yangu umeachia Alikiba kaachia, inakuwaje?
Mm.
Nikamwambia muziki wa Alikiba wa Alikiba, ngoma zangu huwezi kucompare na Alikiba.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia ngoma zangu kali, yaani kiukweli Alikiba ni jina iliyombeba nyimbo zake kufanyaje kwenda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiangalia nyimbo za Alikiba na nyimbo yangu, nyimbo yangu iko off, iko tight, zote mbili ziko tight zote.
Mm. Mm.
Lakini Alikiba jina.
Mm. Kwa nafikiria kwamba kuna msanii anaweza akawa na jina lakini mikwaju yake ikawa ya kawaida.
Yeah, ukiangalia Alikiba nyimbo za azitoa, yaani mimi ni fans wa Alikiba tokea naanza kuimba nilikuwa napenda nyimbo zake.
Mm. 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 Mm.
Sawa?
Mm.
Kwamba mimi ni shabiki wa Alikiba. Nilikuwa nyuma. Maana nikisema Diamond Alikiba, mi Diamond anaachia nyimbo na mimi naachia nyimbo 2010.
Mm. Mm. Miaka hiyo.
2010.
Ah?
2010 Diamond anaachia nyimbo, 2009 mwishoni Diamond anaachia nyimbo, mimi 2010 naachia audio yangu.
Mm.
Lakini kwa Alikiba naweza kusema yes, grandfather kwangu, kwa sababu nilikuwa napenda kusikiza muziki wake, nilikuwa nazidi kujifunza kwenye bora, kwa sababu zinaonekana zangu bora kuliko zake alizoziachia sasa hivi. Yeah.
Okay, sawa sawa, ni kitu kizuri. Na siku zote tunaambia bwana msanii jiamini.
Kabisa.
Na unapojiamini zinapokuja kazi na kweli mtu akasikiliza akaona kweli kazi tamu na nzuri, mtu anasema kweli huyu msanii alikuwa anajiamini. Hata kama inawezekana ikawa ni ya kawaida, lakini hebu jiaminishe kwamba cha kwangu ni bora kuliko cha mwingine.
Kabisa.
Unasema ah, mimi nyimbo yenyewe nimetoa tu, lakini hem tuangalie itakavyokuwa. Ah, wewe jiaminishe kwamba ngoma yangu mimi ni kali, hata kama itakuwa ni ya kawaida. Kuna maoni, ushauri ambao unaweza ukapewa, bana fanya hiki, fanya hiki, mradi ngoma iendelee na vitu kama hivyo.
Na kingine, Ebi, unajua kitu kizuri ni kitu kizuri.
Of course.
Yaani ukitoa kitu kizuri kwamba siwezi Abi leo umetoa kitu chako, umetoa brand yako au tuseme Abi mtangazaji, ni mtangazaji mkali sana, kwamba una kitu chako special kwanza, au unakuja na idea yako kwamba unaona hii idea kweli itabamba kwa watu.
Yeah.
Halafu tuseme tunamchukua tuseme nani huyo? Huyu yupo anatangaza nje huko nani? Maulidi Kitenge tuseme.
Maulidi Kitenge labda au akina Kikeke huko.
Yes. Au Sam Kikeke, yes. Tutamchukua Sam Kikeke kaandaa kipindi chake, lakini wewe umeandaa kipindi chako kiko perfect kuliko cha Sam Kikeke.
Yeah.
Kwa hiyo Sam Kikeke kwamba atauza kwa sababu ya nini? Ya jina lake. Lakini wewe kipindi chako kikali ukipiganie mpaka kifanyaje? Kisimame. Kwa hiyo kinachofanya sasa hivi ni kupigania kitu changu kisimame, ili mradi nivuke hatua nayotaka kwenda.
Yeah.
Kwa sababu unajua mimi ni katika wasanii wa Bongo naweza kusema kuna watu saizi mastaa wametoka mikononi mwangu. Yaani nimewasaidia kabla hawajaona majina. Saizi wana majina.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilitumika ngazi wenzangu kwenda, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu najua. Anaanza kutumia wewe ili mwingine afanyaje?
Okay.
Avuke. Wakati unaambiwa kila mtu ana wakati wake. Sasa huu ni wakati wangu. Ni wakati wangu kupigana kuhakikisha nafikia malengo yangu.
Okay.
Yeah.
Ni kitu kizuri kwa sababu hatukatai na hata mtu mwingine pia hawezi akabisha. Wapo mastaa wengi tunawafahamu sasa hivi wana majina yao, lakini kuna watu ambao hatuwafahamu walikuwa nyuma yao. Yaani tuseme katika upande wa uandishi, labda kwa upande wa wasanii, kwenye filamu huko kuna watu wanaandika na nini na vitu kama hivyo, lakini sisi tunakuja kumfahamu yule star.
Yeah.
Yule mtu ambaye amemsaidia nyuma inakuwa ni ngumu kidogo, labda kwa sababu labda kwenye makubaliano ama na nini na vitu kama hivyo, ama yeye mwenyewe tu hataki kujionyesha na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe, kuna baadhi ya mastaa sasa hivi ambao tunafahamu kwenye majina yao umewasaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka leo hii kufika pale ambapo wamefika.
Yeah. Moja nyingine. Walipo.
Inawezekana kwenye uandishi, inawezekana kwenye mawazo, inawezekana kwenye nini, kwenye pesa.
Yeah. Yes. Kwenye pesa inawezekana kote huko.
Okay, safi sana, na umejitoa. Na ndio maana naambiwa wakati mwingine kuna watu ambao wameumbwa kuwa daraja.
Yes. Kabisa.
Yaani bila Komando asingekuwa fulani, bila Ebi asingekuwa fulani.
Asingekuwa fulani.
Sasa mimi mwenyewe inawezekana natamani kujulikana ama sitaki kujulikana, itegemea na mimi nachotaka nini.
Mfano nachukulia mimi kwangu, kwako. Hata baadaye kwamba kusema Komando mtu, yani siwezi, yani hata baadaye naweza kusema, sio kusema, nasema kwa sababu niko tayari. Unajua Tanzania sisi kusema mimi mtu fulani nikanivusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua sio Tanzania vigumu, wagumu sana kuongea ukweli kwamba utamtaja mtu ambaye hajahusika kwenye percent yako kipindi unaaso, utamtaja kwamba mtu fulani kanifanya niwe hapa, lakini unamwacha yule mtu aliyokusaidia beginning mpaka anakuinua umefika hapa, unamwacha.
Yeah. Yeah.
Mimi leo kwangu, mimi kwako wewe brother, nimerespect kwanza muda mrefu ndugu yangu, ngoma zangu unazipiga, nashukuru.
Yeah. Sana sana.
Yaani naweza kushukuru kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ndio presenter ulikubali uwezo wangu vizuri, nakushukuru sana kwa hilo kwanza.
Yeah.
Na sichoki kusema sehemu yoyote.
Okay. Kabisa kabisa. Na uzuri pia tumefahamiana pia na mpaka ukapata nafasi ya kuwa chini ya management.
Yeah.
Poa Interactive pale umefanya kazi baadhi mpaka imefikia hatua pia haupo tena ama upo?
Kabisa. Yeah. Yeah. Ah, unajua
Tujuzane hapo, tujuzane.
hilo swali watu wengi, hilo swali watu wengi wanaliongea sana, wanaliuliza sana, ila nimepromise mwezi wa 5 tarehe 5 nitaongea kila kitu.
Upo ama haupo? Makali.
Yes, kila kitu kinachonihusu mimi, kwamba lebo nilokuwa, kila kitu lakini kwa sasa tuyaache, Tusiyaongelee, kwa nitakuja kuyaongelea kwamba kitu gani kilichofanyika mpaka mimi hivi na hivi.
Okay.
Tutakuja kuongelea hiyo tarehe 5 mwezi wa 5 mwakani hapo tutaongea kwa sio bado.
Mungu atujalie uhai tu.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Basi ndio hivyo jamani, kijana huyu anaitwa Commando Tiger na ana rekodi yake mpya leo tutakuja kuisikiliza hapa. Tumepiga story mbili tatu na umenishangaza zaidi pia, umeingia pia mpaka kwenye singeli. Kweli wewe ni msanii. Unajua kuna msanii afu kuna mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki na vitu kama hivyo, hongera sana.
Yeah. Asante.
Ilikuwaje? Hakukuwa na ugumu wote kufanya singeli?
Kwangu mimi sasa hivi yani kwanza mashabiki wasinizoee kwenye style moja, kwa sababu hizo ngoma zote na ngoma kali karibia 100
Yeah. Okay. Eh? Yaani hizo zipo tu.
na ngoma kama 100 zipo tu, alafu ngoma za tofauti, kuna za kubembeleza, kuna maklabenga, kuna yaani design ya ngoma.
Zipo tu. Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo mashabiki wasinizoee kwamba nikitoa si saizi.
Mm.
Mimi kuna nyimbo moja wakati na rekodi watu wakasema, "Prince Commando Tiger, hivi unachofikiria ni kitu gani?" Nikamwambia no, hii ni identity yangu nataka nitengeneze, kwamba hiki ninachokitengeneza ni ngoma moja ya historia tu, afu sikuimba, nimehadisia tu historia.
Mm. Mm.
Kila mtu wakati naanza wengi walishout kwa sababu gani umefanya kitu kama hiki, lakini ilivyoisha wakaichukulia ukubwa mzito sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bonge la nyimbo, yani na nyimbo kali, kila nyimbo yangu ni kali, kwamba nikiachia mashabiki zangu wataenjoy.
Mm.
Ndio nimekuja Commando Tiger, yani sipoi na siboi, mpela mpela.
Mm. Safi. Noma sana. Hebu tusikilize inaitwaje hii hapa ngoma yako na umefanya kwa nani pia?
Ngoma inaenda kwa jina la Faranga, tulifanya na David Black ya ndani ya chini ya studio za Poa.
Mm. Okay.
Yeah.
Tusikilize na msikilizaji, kama una lolote basi unaweza kutuandikia hapo kupitia 0766 781204. Kijana anaitwa Commando Tiger. Baada ya kusikiliza ngoma hapa, umemwonaje? Tupeleke mjini. Hii hapa inaitwa Faranga ya kwake Commando Tiger, 0766 781204.
Pia nazi ninogeze vunja vunja kama bado kiuno kipinde nyamna ndo nigonge kidoze vunja vunja kama miguu kiuno kipinde taratibu ninyonge. Ya jana wakumweda tumeshasonga sana sasa ponda mali eze vunja vunja kama bado kiuno kipinde nyamna ndo nigonge kidoze vunja vunja kama miguu kiuno kipinde taratibu ninyonge.
Magic FM.
Tofauti ndio vision yangu kubwa, ndio maana hata kwenye kuu ya madensa wangu ni mwenyewe ni densa kwanza, cha kwanza hicho.
Okay. Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo hata kuu ya madensa wangu tunatunga kwanza storms zenyewe tofauti.
Mm.
Sijui tushazoea kwamba ma storms tunachukua Nigeria, tunachukua sijui wapi, tunayacheza, tunacheza mastaili ya wenzetu.
Mm. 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 Mm.
Sawa, tunakuza brand, lakini ukifanya kitu chako special kikali kitakuwa kitaenda juu sana.
Mm. Mm.
Lakini tunachokuja, mimi nimekaa sana, unauliza okay, sawa, au wenzetu wa Nigeria si mtu karequest kitu chake kwamba umecreate kitu kizuri, umekicheza, mtu anatamani hiki kitamu, hiki kizuri.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwe tunajifunza kwa staili kwamba fanya cha kwako kwanza, halafu watu kuna watu watakataa, kuna watu watakipenda.
Mm.
Sasa watu wakipenda ndio watafutia watu wengine, kwa hiyo umefanya hiki, kesho umefanya hiki.
Mm.
Kwa hiyo lakini storms kali kwanza, kuanzia nyimbo, yani nimejipanga kote kote, kuanzia kwenye crew yangu ya madensa, kuanzia mimi mwenyewe, Kuanzia nyimbo nimejipanga, hata kwenye show.
Okay.
Mara mwisho nakumbuka huu mwezi wa 8 nimefanya show.
Mwezi wa 8 ulifanya show.
Yes, nimefanya show Bagamoyo pale. Show kubwa nimefanya, nzuri. Kila mtu ali enjoy na kila mtu nilivyoshuka kama da dogo kufanya kitu cha tofauti. Kile ndio ninachokihitaji, passion yangu mimi kufanya kitu ambaye mtu mwingine aenjoy, mtu mwingine afurahie kile kitu nilichofanyaje, nilichokifanya. Sio unafanya kitu mtu mwingine anazurura yule. Hapana, nataka kufanya kitu ku approve kitu kwamba huyu mtu mkali, huyu mtu anaweza, huyu mtu anajua. Hiko ndio kitu ninachopenda kufanya.
Safi. Nani ambaye anakusupport kwenye kazi zako sasa hivi?
Kwa sasa hivi kuna meneja yangu anaitwa Lisa. Shirikiana na HK. Kwa sasa hivi tupo hivyo, unajua ndo hizo tunakutana kutana hivyo. Ndio hivyo tunakutana, lakini nguvu kubwa nimejiwekezea mwenyewe. Mwenyewe ndio nimejiwekea nguvu kubwa kwa sababu mimi ndio mwenye kitu changu. Na mimi ndio nataka nisogee, sio wengine. Kwa hiyo hao wengine unajua sasa hivi mameneja kwamba msanii ushakwenda juu, ndio mtu anataka kusimama na wewe. Lakini hapa katikati kwanza lazima ufanyaje?
Kutoka Vikindu pale anasema anakupa hai, amekubali wimbo. Joseph Peter anasema tuko pamoja sana. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Ehe, za saizi hapa ni salama tu. Anasema ngoma nimeielewa hivyo tu. Sawa sawa. Anasema mziki mgumu kijana, huogopi mastaa?
Hapana, kuogopa mastaa, unaogopa mastaa kaanzia ukuku mpaka wastaa. Juhudi tu.
Yeah, Mudi anasema tuko pamoja sana sana sana. Pia Mama Lil Joe Rich pande za Mbande pale anasema anakubali.
Asante.
Kutoka studio hapa anaitwa Buna Brand anasema tuko pamoja. Mpe hai sana kijana, naweza. Hizo ni chache ambazo umetuandikia hapa.
Yeah.
Wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii kama kuna kazi, kuna nini na nini?
Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kama Commando Tiger, lakini sasa Commando Tiger watu wanachapiaga. Commando Tiger yangu ni C O M M A N D O T Y G A.
Okay.
Ndio unaipata Tiga.
Kwa Commando sio ya K, ni ya C.
Sio Ya C. Na Tiger si Tiger, sio Tiger hivyo, Tiga, Tiga. Kwamba T Y G A.
Okay. Hivyo ndio unaweza ukaandika.
Hivyo unaweza kuandika, ukaniona mwenyewe kwanza hilo jina naitumia mimi kama mimi, unajua.
Okay. Peke yako wewe.
Insta nikienda peke yangu, YouTube peke yangu, kwamba jina ukiandika hivyo. Hakuna Tiger mwingine unakuja, nakuja mimi tu.
Sawa.
Wala upati tabu.
Basi mimi nikushukuru sana Commando Tiger kwa kuja.
Yeah,
na ngoma hiyo hapo tunasubiria basi hizo ambazo umesema zitakuja nyingine, na inshallah mwakani umesema uwe mwaka wako.
Na nikiachia nitakuja hapa hapa kuitambulisha.
Haina noma. Safi sana.
Yeah.
Mmoja pia kwa kati ya mastaa pia ambao nao wanatamani kuwa kama marapa wakubwa sana anaitwa Lil Joe, na hapa nakwambia Mada Session 1. Unajua mambo ya kurap rap bwana.
Yeah.
Vijana. Anaitwa Lil Joe, hiyo hapo isikilize, alafu tutakuja zetu katika Uswazi Uswahilini ndani ya Uswazi timu wa Vumbi.
Still like